Sadali miayusho pacha mpaka saizi hajafika. Long namsubiria hapa. Wewe tupo si umekuja juu juu tu hapa. Mimi kitambo nipo.
Nilipokuwa na losi mwanangu hapa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Salama.
Salama?
Salama, karibu.
Heri.
Heri, karibu.
Mambo mazuri.
Karibu.
Asante, asante. Marhaba, marhaba, marhaba.
Leo ugeni wa shehe maskani leo.
Naam.
Katuingizia pila.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Baridi hapo ustazi.
Kheri.
Fresh.
Mbona salamu nyingi shemu?
Sasa ujio wangu nankuja hapa, sina nkuja bure bure. Nankuja hapa ninakuja na ujumbe. Tena huu ujumbe ni mahususi kutoka kwa Mola.
Ujumbe gani?
Sio nipata uzuri?
Nakusikiliza, ongea mbona hivyo mbwile nyingi.
Nankuja hapa maskani nakuja kutoa dawa. Hebu sema ni dawa.
Dawa.
Dawa gani ya nani? Alafu ujue kwanza, ngoja.
Ninaposema subiri kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
Ninaposema dawa simaanishi dawa za hospitali. Namaanisha dawa, yani dawa, yani yanayotibu maradhi ya moyo. Dawa, ujumbe kutoka kwa Mola, ujumbe wa dini.
Oa.
Sasa
Ustazi ongea, ongea tunakusikiliza.
ngoja, ujumbe kutoka kwa Mola, we nabii au nani yani? Mbona hatuelewi?
Ujumbe kutoka kwa Mola sio lazima uwe nabii wala uwe mtume wala uwe sijui nani. Ujumbe kutoka kwa Mola twahusiana sisi. Wewe dini gani?
Muislamu.
Na wewe dini gani?
Mimi fulani bin fulani Muislamu piu quality kabisa.
Sasa kwenye Uislamu tuambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mwanjua maana yake?
Ah, leo.
Wewe ongea bwana, ongea, ongea tunakusikia.
Maana yake ni kwamba nyinyi ni umma bora. Muamrishana kutenda mema na mkatazana mabaya. Sasa mimi ninakuja maskani kukukatazeni mabaya.
Wewe usizunguke bwana, kama unataka bangi sema tukupe.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sina bahati yako.
Mema misikitini huko she, mpaka uje maskani hapa kuja kutuchoresha. Kuna pila hapa litakuja sasa hivi utajumuishwa.
Hapo utakuja ubebwe na wewe utaona kama miayusho zako, sio wajua?
Unaona kazi tunafaidi hapa maskani.
Sasa sikilizeni. Mimi ninawatakia mema. Mimi ninataka nikushike we mkono na we mkono, siku ya kiyama mwisho tuingia peponi.
Sasa miayusho haitakiwi namna hiyo. Wewe ongea na turusha tobi.
We she, wewe umeona pepo gani tu nishike mkono nishike mkono twende pepo. We pepo ngumu she, mtume kangoka meno. Oh.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani. Sawa, sasa sikilizeni. Hivi tupo mwezi Shabani. Tena hizi ni siku za mwisho mwisho. Siku sio nyingi tuingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Na huo mfungo wa Ramadhani upo karibuni. Na kabla ya kuingia mfungo wa Ramadhani, vijana ni sisi na nyinyi mkiwemo, na watu wengine katika jamii hii huwa na kawaida mbaya ya kuvunja jungu. Sasa kuvunja jungu ni kufanya maasi siku moja kabla ya Ramadhani. Sasa hili jambo si nzuri. Sasa nikaona kuliko vijana wenzangu mwampotea, nije hapa kuwaja kuwapiga dawa, kukuelezeni jambo la Mola ili mubadilike, msije mkavunja jungu, msije mkafanya mambo mengine. Huu mfungo wa Ramadhani unaingia, tumfunge Ramadhani uzuri, tuingie kwenye Ramadhani uzuri, tumbarikiwe na Mola, tuingie peponi.
She, kwa upande wangu mimi naona kama umefeli. Sababu mimi kubadilika, yani sitobadilika.
Mwenyewe hapa nina mawazo maana naona kaa nani malaika ananyemelea nyemelea, nitabadilika kidogo kidogo lakini.
Mimi kubadilika kwa upande wangu. Kwa sababu kwanza nyinyi wenyewe mashehe mnafuga majini.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nyinyi wenyewe mashehe nyie mnaombea watu, mnajifanya mnapiga dua majumbani afu mnawafanya vibaya mashehe.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Sijua mambo yenu.
Utaweka kishenzi rafiki yangu.
Hata nikibadilika badilika.
Wallahi, wallahi.
Sasa sikia she. Pepo sisi tutaikimbiza mdogo mdogo tunakuja nayo, sijui unanielewa. Huko swala nini tutaingia mdogo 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 mdogo. Sema wewe hapa cha kufanya wewe anza moja moja uondoke.
Wewe nenda babu.
Utakuja weka weka bure hapa, utakuja na wewe ubebwe.
Takuja pila hapa.
Basi sawa. Mimi ninaondoka, ila nitaondoka uzuri. Sawa? Hapa mimi ninatarajia nyinyi mubadilike, muje kule msikitini, tuingie tumfanye dawa, tutoe zaka, tutoe swadaka, tufanye tasbihi, tufanye mambo mema, mwisho wa siku tuingie peponi.
Hilo baridi tumekuelewa ustazi. Ila mdogo mdogo.
Fanya uhai, kuna pila litakuja.
Unapila.